Anasema sisi tunashangaa unasafisha nyota aje? Yaani alikuwa anaongea vitu mpaka nasema tu moyoni, wow! Alafu anasema ndio imefika mahali sisi kama Gen Z wakati mwingine mambo ambayo tunaona kanisani yakifanywa, unaona heri uone kwa TV au ukae nyumbani. Kasema kweli tuko na kibarua. Msichana wangu mwenye yuko hapa Kenya, sema we, hivyo ndio kunaelekea. So kuna watu ambao kasi yao, kuna watu wamejaa hivi kanisani kwa sababu ya nini?
Ishara miujiza.
Ishara. Akiingia kanisani unabii usitolewe, utamuona te.
Tena.
Wanaitwa kina nani?
Wasinzi.
Wasinzi. Kisasi cha Sinaa. So hawa wanaitwa kisasi cha Sinaa. Walikuwa wanaitwa hivyo si kwa sababu walikuwa na sharati, si ndio?
Mm.
Waliitwa hivyo kwa sababu ya nini? Hawamtaki Kristo. Hawa wanataka ishara, wanataka miujiza, wanataka kuona vitu kwa macho. Haleluya.
Mm.
So maanake Yesu ametumia hapa kurejelea kisasi kiofu. Haleluya.
Mm.
Kisasi kiofu. Kisasi kiofu maanake ni watu ambao hawataki kuamini katika ahadi yake. Haleluya. Wamekataa kuamini katika neno lake. Mathayo 16:4. Mathayo 16:4.
Mathayo 16:4 inasema, kizazi kibaya na cha zinaa
Kisasi kibaya na cha zinaa.
chataka ishara,
So watu wanaotaka ishara ndio ni wasinzi.
wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake.
So hapa wanaotajwa kisasi kibaya cha zinaa
Wasioamini.
ni wasioamini. Maana yake ni watu ambao wanatafuta nini?
Ishara na miujiza.
So waamini wako wa aina hiyo pia, si ndio?
Mm.
Ambao wanatafuta tu ishara na miujiza.
Ishara.
So tunaweza tukawaita wasi.
Wasinzi.
Marko 8:38. So I hope tunapangua mawazo mabaya. Maana watu wengi wakisikia ukisoma neno uasherati, wasinzi, nakwambia kuna mtu huwa anangojea tu watu wachapwe, wapikwe kweli kweli. Nakwambia pastor, sasa preach the gospel now. Mark 8:38. Kwa hiyo kuna watu ukitaja tu wasinzi, ai, hata kama alikuwa anaenda nje kujisaidia anarudi. Ichambuliwe vizuri. Lugha ya Biblia sio lugha yetu. Haleluya. Sisi kwetu tunajua tu kishasema mzinzi yule anaanyanya, si ndio?
Mm.
Ni kama kwetu mtu akishasema fulani ni malaya, ni nini kinaring kwa akili yako?
Mm. Anatembea vibaya.
Malaya. Si ni yule ambaye ana anya, si ndio?
Anajiuza
Anajiuza, eh? Yes, anajiuza. Lakini Biblia ikitaja malaya utakuta inaongelea kitu kingine tofauti.
tofauti, malaya wa kanisani, nazunguka zunguka kwa kila kanisa akitafuta miujiza.
Yeah. Inaweza kuwa msururaji. Sasa msururuaji tu akutafuta kile unachotafuta. Soma sasa. Maana kila mtu
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi,
Kinaitwa pia kisasi cha usinzi. Kisasi cha usinzi ndio hilo hilo neno, kisasi cha sinaa.
Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Amen.
So matumizi ambayo tumeona hapa kwenye Marko 8:38 ni sawa na kile ambacho tumesoma Matthew 12:38. Amen.
Amen.
2 Peter chapter 2 verse 14. 2 Peter chapter 2:14. So viongozi, tunaelewana leo? Si kila mahali unaona neno usinzi. Mimi macho ndarudia tu. Mimi najua vizuri. Wakati wote mtu anatachanga hapa kitu usinzi, uasherati. Kuna watu wanakuwa wameinua area hivi. Wanangojea tu uchimbe hiyo area vizuri. Watu wafurahiangi wakati unaanza kuelekea huku. Wanataka tu uchimbe wapi? Narudia. Naambia ninachokijua. Kuona mtu watu ngojea tu. Wasinzi. Sasa hapa nakwambia kuna watu mpaka mtu anyoshwe hapa vizuri. Vizuri. Na kama ukichimba kweli yuko, mtu moyo wake unasikia umeridhika. Soma hii usikie tena. 2 Peter 2:14.
14 nasema, wenye macho yajayo usinzi,
Kuna macho ambayo imejaa nini?
watu wasiokoma kutenda dhambi.
Usinzi. Watu wasiokoma. Watu wasio
Koma kutenda dhambi.
Yaani ni mfululizo watenda. So watenda dhambi wanaitwa wasinzi, watenda dhambi.
Wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani,
Wana wa
laana.
So manake mambo ya sinaa hii inaelekea kwa watu wenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Ingawaje muamini na yeye anaika na unamkuta na yeye anatembea kwenye mienendo kama hii, ambapo Biblia inafanya nini? Inatuonya sisi tuenende, tumfuate nani? Mungu, kama watoto wanaopendwa. Haleluya.
Amen.
Tusienende katika hii hali. So ametumia kama lugha ya picha kuelezea kutoamini na kutembea mwilini. 2 Peter chapter 2 number 14 anaposema wenye macho yajayo usinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhataa roho zisizo imara, wenye mioyo isiyozoeshwa kutamani, wala ni wana wa.
Laana.
So anatumia lugha ya picha, anatumia lugha ya picha kuelezea kutokuamini na kutembea mwilini. Kutokuamini na kutembea mwilini. So kutokuamini ni wale ambao hawajaamini. Kutembea mwilini ni muamini ambaye pia na yeye anatembea katika hali kama hii. Kupika wengine kanisani, chuki, wivu, umejaa katika, yani unatembea mwilini. So mtu ambaye anatembea mwilini tunaweza tukamuita msinzi. Tuko pamoja jameni?
Yes.
So si lazima ukiambia fulani wewe ni msinzi iwe kwamba anatembea na maana kanisa la leo ukaambia mume wa mtu ama mke wa mtu kwamba wewe ni msinzi na mume wake yuko hapo ama mke wake yuko hapo, atakwambia pastor ameona kabisa hii naye hajatanganya.
Ama uko hapo unataka kuongoza maombi na unasema siku ya leo tusikuwe wasinzi.
Yeah. Watu watachomwa mioyo na wataleta shida.
Tusienende katika mwili.
Na kweli kuna watu ambao, so mtu ambaye anatembea mwilini tunaweza tukamuita kama msinzi.
Msinzi.
Tunamuita kama msinzi si kwamba yeye ni msinzi, ni kwa sababu anatembea kwa mwenendo sio wa kwake. Haleluya.
Yes.
So muamini anaweza akatembea kama mtu msinzi. Glory to God.
Amen.
So kutembea kama mtu ambaye ni msinzi ni kutembea mwili.
Mwilini.
Unakuwa unatembea katika chuki, wivu, ugomvi, fitina, haya yote matendo ya mwilini. So tulijifunza tukasema kukua na chuki ni sawa na kuua pia, si ndio? So muamini anaweza akaua watu wengine kanisani.
Hiyo ni lugha ya picha kuongelea nini? Chuki ya tendo ya mwilini. Haleluya.
Amen.
Namaanisha hata akikasirika wakati hujaelezea uzinzi vile alitaka.
Eh?
Akikasirika wakati hujaelezea uzinzi vile anataka ielezewe, anazini.
Eh. Yeah, true. Yaani tayari anasini.
Lazima ya kuzini.
Wewe nao umesema kweli. Yaani alikuwa anataka uelezee usinzi vile alikuwa anatarajia na hukufanya hivyo. Akakasirika.
Akawacha.
Tayari anasini tayari. Vivyo hivyo matumizi ya Yakobo hapa hayakuwa katika kurejelea uasherati kihalisia. Si kwenye Yakobo tulisoma kitu kuhusiana na uasherati, si ndio?
Mm.
So Yakobo alipokuwa anaongelea uasherati, matumizi ya Yakobo hapo hata ni wasinzi, nafikiri Yakobo 4:4, enyi wasinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki ya dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Mm.
So hasungumzii kiuhalisia hilo neno, si ndio?
Ndio.
Yeah. Hasungumzii kiuhalisia. Ndio maana anasema rafiki wa dunia, maanake hujifanya kuwa adui wa Mungu. Enyi wasinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia, kuwa rafiki. Unaelewa kitu kama hicho?
Mm.
Kuwa rafiki wa dunia
Alikuwa adui wa Mungu.
hujifanya kuwa adui wa. So hizi kauli zinakuonyesha kitu hapa. Hasungumzii kitu direct. Kama hasungumzii msinzi kama msinzi, yaani vile tunaelewa kwa lugha zetu, ama mwasherati kama vile sisi tunaelewa. Haleluya.
Amen.
Ndio unaona anasema rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. So neno rafiki, kuna hili neno rafiki. Neno rafiki limetafsiriwa kutoka katika neno linalomaanisha kupenda vitu vya dunia. Neno rafiki. Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia. So hili neno rafiki limetafsiriwa kutoka katika neno linalomaanisha kupenda vitu vya dunia. Unaweza ukatafuta tu mwenyewe baadaye kwa study zako neno la Kigiriki la mahala pale. Hili mimi nimekupea tu maana yake. Haleluya.
Amen.
So neno rafiki limetafsiriwa kutoka katika neno ambalo linamaanisha kupenda vitu vya dunia.
Dunia.
Kupenda vitu vya dunia. Kimsingi Yakobo alitumia neno sina kurejelea kupenda vitu vya ulimwengu ambako ni sawa na kutembea katika mwili au kutumikia mwili. Narudia, kimsingi Yakobo alitumia neno sina au usinzi au uasherati kurejelea kupenda vitu vya ulimwengu ambako ni sawa na kutembea katika mwili au kutumikia mwili. Kimsingi kabisa Yakobo alitumia neno sina, naweza ukaongeza uasherati ama uasherati nini, usinzi, kurejelea kupenda vitu vya ulimwengu ambako ni sawa na kutembea katika mwili au kutumikia mwili. Kurejelea kupenda vitu vya ulimwengu ambako ni sawa na kutembea katika mwili au kutumikia mwili. Haya, kupenda vitu vya dunia au haja nitumie hili ndio nzuri. Kupenda vitu vya dunia ni hela,
Mm.
ni mashamba, ni makali. Tuwe specific kwenye, ndio sababu nimeongezea nikasema hivi. Yakobo anapotumia hili neno sina, anarejelea kupenda vitu vya ulimwengu. Nikafasiri kupenda vitu vya ulimwengu ambako ni sawa na kutembea katika mwili au kutumikia.
Mwili.
So mtu ambaye anatembea mwilini Ni mtu ambaye anapenda dunia.
Vitu za ulimwengu.
Ni mtu ambaye amejifanya rafiki wa dunia.
Dunia.
Tuko pamoja? So mtu ambaye anatembea kwenye vitina, chuki, makomvi, vita, ni mtu ambaye anapenda dunia. Imekaa sawa? So mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo Kupenda dunia sasa tumeelewa ni wakati unatembea kwenye ulimwengu wa chuki, wivu.
Ndani yake.
Hiyo ndio dunia. Tuko pamoja? So kupenda dunia hana maana ya maana watu mwingine atakwambia watu wanapenda ukipenda dunia huwezi kumpenda Mungu. Alafu anza kusema kupenda hela. Kwa nani hapendi hela? Bwana, mwenye hapendi hela alete. Ukweli kama upendi hela withdraw zote, mimi uniletee na mimi niletee hizo hela. Mimi narudia. Nani hapendi hela?
Hakuna.
Hela zinafanya unaamka mapema, ukinyesha unaenda job. Hata hela zenye unafanyia per month ni hela kidogo, lakini bado umevumilia.
Lakini bidii iko juu.
Bidii iko juu. Unajua namna ambavyo unaenda kazi kwa sababu ya hela ndio kipaumbele kuliko vile unakuja kanisani. Kanisani ni Sunday mo.
Moja.
Na kazini unaenda siku ngapi?
Kusita.
So ni kitu gani umeweka mbele?
Sunday moja unakuja saa 4.
Sunday hiyo moja unakuja saa 4. Na kazini unaenda saa ngapi?
Saa 10.
Kuwa hata mvua yenye inaanzaka kunyesha saa 11 asubuhi, my friend, unaamka humo ndani.
Unatafutana.
Na si watu wote wana mwavuli. Ananyeshewa wangu mbio mbio mpaka aende kwa matatu. Na amenyeshewa kweli kweli. Matthew jioni jioni akienda Loresho, kuna wakati alinyeshewa mpaka nikashinda sasa anaenda kukaa wapi? Na anaenda kukaa nje. Na amenyeshewa. Yaani mvua yote amenyeshewa, kunyeshewa kwenyewe yote. Yaani ameloa, si ati mchezo, ameloa.
Na anaenda
Na wengi kinyesha hivyo, anyesha ati anaenda. Ni wangapi wameshai kuja kanisani wamenyeshewa?
kujikinga kwanza mvua iishe.
Na aidha kama ilimpata kwa barabara atajikinga, kama imekataa kuisha atarudi kwa nyumba.
Ikikupata kwa barabara utakuja, ikikupata kwa nyumba, he.
Shida yenye iko.
Kwa nyumba ndio.
Nani hapendi nyumba? Nani hapendi gari? Ha? Sikia.
Gari ni starehe.
Dunia, ona, unaona hii ardhi hii. Hii dunia yenye tunaishi, hii Mungu ametupatia. Na vile ametupatia, maana so inamaanisha Mungu alitupea kitu kibaya.
Hapana.
Maana kwani hela zinatoka wapi? Hela si ni mali ya Mungu bwana. Si ndio? Je, Mungu alikupea kitu uchukie? So kila Mungu amekupea, si amekupea ukipende?
Ufurahie.
Maana nataka tuondoe hii dhana ya watu kusema kwamba kupenda dunia ni mashamba, manyumba. So uchukie. Mazi tunaje tuseme sana tu kweli. Wewe nataka uchukie. Yaani unaambiwa funguo ndio hii. Kuna nyumba hapa. Yaani kablot imechengwa nyumba na unapewa funguo mpaka umewekewa na soja. Alafu nasema mimi si wa kupenda dunia. Really?
Dunia imo ndani yangu.
Unalokota hela, yaani unatembea ukakuta kipunda cha hela hivi.
Naenda kutafuta askari umpe.
Au unatafuta polisi. Unasema mimi ni mwaminifu, raia wa mbinguni.
Raia wa mbinguni.
Hizi ni kama watu kama nyinyi napatia.
Kwa unajua sisi tunapita tu, hizi ni vitu vya dunia vinapita.
Chai.
Dunia ambayo hatufai kuipenda ni katika ulimwengu wa wivu, chuki na haya mambo yote ya mwilini, si ndio? Dunia mwilini.
Dunia ambayo tulikuwemo kabla ya imani, si ndio? Lakini tulipokufa katika Kristo, yaani wakati ulikufa, wakati Kristo anakufa, tukakufa pamoja naye, tumetolewa katika hiyo dunia tukawekwa kwenye dunia nyingine. Haleluya. So hatumo tena kwenye hiyo dunia ya dhambi, tuko kwenye dunia ya Mungu, mahali ambapo kuna uzima, si ndio? So kupenda dunia manake ni kujirutisha, ni kukuwa rafiki wa kule ulitoka. Haleluya. Lakini si hii bwana. Yaani unapewa funguo ya gari unasema my friend, unajua Biblia inasema tusitamani, tusipende hizi vitu.
Worldly things.
Wewe sanya hela zote ulete. Wewe ulale njaa.
Tulikuja bila, tutarudi bila.
Unaongeza hayo maandiko. Hiyo tulikuja pila, tutarudi tu pila. Unajua, umeshaijua ukiwa na hela unaishi, wakati mwingine at least kuna tumaisha unaishi, unasikia vizuri. Unajua wakati mwingine ukikosa, kuna vitu ukikosa humu duniani kichwa kinauma. Maana hata huduma yenyewe iwe sirani bila hela. Unajua ni ujinga tu ulikuwa hapo nyuma. Ati unaambiwa huduma uhitaji hela, unahitaji tu anointing.
Akili haikuwa imekaa sawa.
Unahitaji tu anointing, hii nyumba inafaa ilipwe.
Hata niko na
Yaani kuna anointing.
Unajua serikali ikikuta mmekusanyika kwa miti huku nje, hesabu ya watu kadhaa, wana right ya kuwauliza mnafanya nini hapa.
anointing.
Wana ruhusa ya kuwauliza nyinyi wahalifu, si ndio? Watu wenye tunaishi Nairobi, tuna mashamba tunalima, kila kitu umetegemea kununua, si ndio? So hela si za muhimu.
Za muhimu.
Yaani hii dunia ambayo Mungu ametupea kila kitu. Tukitembea tu katika kanuni ya hii dunia, nakwambia hivi vitu tumepewa hata sisi tuvimiliki, si ndio? Unajua, hebu sikiza, waamini hawa watu kwa Biblia walioamini Mungu. Unajua mimi sijui hali ya kutunisha watu ambao ati watu ambao wameamini wanafaa wawe maskini maskini. Ukiwa navyo wewe ni wa shetani. Hii sana ni mbaya.
Ukiwa maskini hata kumwabudu Mungu inakuwa ngumu.
Ibrahimu alikuwa tajiri.
Hebu niwaulize, mnajua nguo ya Yesu ilipigiwa kura? Sasa ilikuwa ya pesa kidogo. Nguo ya pesa kidogo inapigiwa kura.
Hapana.
Maana walikuwa wanataka kukata katikati. Wakasema badala ya kukata hii tutakuwa tumeharibu. Hii tupikia tu kura mtu apepe mzima mzima.
Ni kama dhahabu.
Na wenye wanapigia kura sio maskini. Ni watu wanafanya kazi kwa serikali, wanajeshi.
Ndio walikuwa wanaing'ang'ania.
Kwa hivyo pesa inatoka kutoka.
Nani ataleta milioni bilioni 1 hapa ichukue? Una withdraw zote. Hata Isaka mwenyewe amekuwa mkulima. Ibrahimu amekuwa mkulima na akapanuka. Unajua Ibrahimu alikuwa na mang'ombe. Wewe unafikia mtu alikuwa na jeshi. Mtu kuwa na jeshi ni maskini.
Tajiri, tena tajiri vizuri.
Unajua hao watu walijua Mungu ametupa ni unajua sisi hii ujinga tu sijui ulitokea wapi. Maana kanisa la leo ndio tunasema hii dunia si ni wapitaji. Tulikuja hatuna, tutaenda, tulikuja hatuna, so sijui watu wapi.
Hakuna. Enda hakuna.
Ati muamini afai kuwa na vitu. Atukiwa na vitu vita. Mpaka wengine wanaomba, wanamwambia Mungu, nibariki kiwango ambacho hakitanifanya nikose kukuabudu. Maombi gani haya jameni? Ibrahimu alikuwa na mali na alimwabudu Bwana.
Bwana.
Isaka alikuwa na mali, Yakobo alikuwa na mali na alimwabudu Bwana. Akina Daudi.
Unajua alikuwa nani alikuwa Malkia wa Sheba ama sio mwenye alikuja kuona
Sulemani.
Sulemani alikuwa tajiri sana, si ndio?
Sulemani alikuwa tajiri sana.
Huyo mama akakuja kuona, si ndio? Unajua hata kuingia kwa nyumba yenyewe ya Sulemani akaangalia. Kumbuka huyu ni mama tajiri. Tajiri wakati wao. Lakini kufika kwa nyumba ya kifahari, akiangalia kila kitu ni gold, vikombe vya dhahabu, kila kitu. Yaani akapikwa na putua. Akapikwa na putua. Alafu na Solomon ndiye aliomba hekima. Alafu ana hekima pia. So kuwa na hekima na uwe maskini no.
Kuna verse nilikuwa natafuta. Anasema mtu anaweza kuwa na hekima, lakini kama ni maskini, hekima yake haiwezi ikasikika.
Oh. Na ndio nasema hapa.
So watu wataona hekima yake kama upuuzi.
Ukweli.
Sio kwa sababu ni upuuzi,
Sababu yeye ni maskini.
Imagine. True.
kwa sababu ni maskini tuna.
Unajua Matthew ameongea kitu, unaweza kuwa na hekima lakini unajua huwezi, kuna watu huwezi enda mbele yao. Si kwamba huna hekima, si kwamba huna msaada, si kwamba una suluhisho, lakini namna ulivyo hawezi hata, yani hata huwezi karibia.
Yeah. Hata example mzuri ni hata hizi gari hizi za zinabeba kwa barabara hizi. Kuna hizi vitu zinakuanga mbele, unapata kuna gari ingine wanasema ati wenye wanakaa hapo mbele lazima akue, yani mtu mwenye hata ukitokea huko umevaa, unaona anakufungulia mlango kwambia madam ama boss kalia hapa. Sababu vile amekuona tu hivi akajua ah, huyu hata hatuwezi sumbuana kwa bei, hata nikimwambia 80 na gari ilikuwa 50, juu ako hapo mbele hata jua vile huyu mwingine analipisha yeye hatali.
Hata umeenda tu mbali. Kuna nyumba huwezi karibishwa kuingia kwa hiyo plot kuchukua nyumba. Na kuna mwingine akija tu yani hata ana haulizangi maswali.
Kuna wakati
Lakini wewe unaangaliwa, unaulizwa maswali.
Unaambiwa hapa hakuna nyumba na saa hiyo ziko.
Unanyimwa nyumba.
wanahofia utawasumbua kulipa rent.
Utawasumbua.
By the way, ni kweli.
Mungu atusaidie tutembee kwenye kanuni ya hii dunia. Bali hii dunia ni nzuri sana. Dunia ni hekalu la Mungu. Huku ndio Mungu anafanya kazi. Huku ndio Mungu anatembea. Haleluya.
Amen.
Paulo pia anafundisha kitu kama hicho hicho. First tusomee Romans chapter 8 verse 7 mpaka 9. Warumi 8:7 mpaka 9. Romans chapter 8.
Warumi 8.
7 mpaka 9.
Warumi 8:7 inasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
So si dunia, so nia ya mwili ndio uadui kwa
Mungu.
nia ya mwili ndio inasalisha nini? Ugomvi, vita, si ndio? Asemi hii dunia yenye tumekanyaka hii ardhi ni adui kwa Mungu bali. Mimi sijui bali mimi narudi tulitoa wapi hizi vitu? Maana Biblia ituambie kwamba hii dunia ambayo mnaikalia hii ni adui kwa Mungu. Ah, jameni. Ehe.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. 8 nasema, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale wafuatao mwili, si tumeona kufuata mwili ni nini, si ndio? Yakobo amefundisha vizuri mambo ya mwili.
Vita vyatoka wapi? Wapi?